Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Lakini nashangaa balozi hafahamishwi, mwenyekiti anakuja, anataka na kushitaki.
Majaliwa Shaban wekwa, ukiangalia heka heka zile
Baki hapa mpira uende, lakini wewe ubaki. Lakini pia ni mchezaji mwenye stamina, yuko fiziki naye Hassan Dilunga.
inaonekana goalkeeper Aishi Manula hajawa fit, amepata majeraha na anaingia kijana yule Ali Salim.
Ni mechi ni pigo hili kwa Simba kumkosa Aishi Manula, mlinda mlango nambari 1 kwa upande wa Simba, na majeraha haya aliyapata tokea kipindi cha kwanza. Aligongana mara ya kwanza na Mchuchunga, lakini kuna wakati pia aligongana na Kapeta katika lile kosa kosa.
Na hii ni mechi ya kwanza kabisa hii kwa Ali Salim ya ligi kuu.
Naam, ni mechi ya kwanza, kwa hiyo ni kijana mdogo na anaingia katika na mechi muhimu katika dakika za mwanzo kabisa za kipindi cha pili. Kwa hiyo tutegemee mengi kutoka kwake na nafasi yake ya kujiamini hivi sasa na kuweza kuaminiwa zaidi na benchi la ufundi.
Ali Salim akihamasishwa na wenzake kwamba nenda kafanye kazi. Ali Salim golikipa wa Simba, kijana kabisa huyu. Onchema amekwenda kusahihisha ama kufuta makosa ya walinzi wake. Ni bebe, ni bebe. Vipi bwana Mapunda na Shomari Kapombe?
Peter Mapunda
Hebu tuweza kuiona hii, watu wamefurahia hii bila shaka.
ni kweli ameingia na kubebwa na Shomari Kapombe. Peter Mapunda anataka starehe tu ya kubebwa.
Jibebe bebe huyo, jibebe bebe.
Abebwe. Bila shaka ataingia katika vituko vya ligi kuu msimu wa 2018 2019. Mambo ya mpira hayo.
Dilunga ameshafungua. HD anapenyeza pasi kama ilivyokuwa kawaida, onside. Kichuya anaweka ndani kule, Boko
Ilikuwa ni hatari sana. Shiza Ramadhani Kichuya aliwekewa mpira ambao alikuwa anamtafuta John Boko, lakini walinzi walifanya kazi nzuri sana wa timu hii ya Mbeya City na Boko akashindwa kutumbukiza ule mpira wavuni. Lakini ukiangalia Meddie Kagere anaweka mpira anaweka mikono kichwani kwa sababu alitakiwa yeye pia awepo katika eneo lile. Pengine Shiza Kichuya angeamua kutoa V eneo la karibu na Simba. Hivyo anakuwa anapotini sana.
anaamua kuingia mwenyewe nafasi hiyo sasa. Peter Mapunda, Mapunda, shuti zuri sana la Peter Mapunda, goalkeeper Ali Salim anaucheza vinginevyo. Wameshaanza Mbeya City, ingizwa nafasi nyingine wanatengeneza, lakini wanaondosha Simba.
Peter Mapunda aliachia mkwaju ambao ulikuwa ni mkwaju hatari sana, lakini Ali Salim amecheza vizuri sana. Ilikuwa ni shambulizi zuri sana kwa Mbeya City.
Mpoki Mwakinyuke wanakwenda tena, wanakoma kumwonyo. Idi Nado, Idi Seleman anaachiwa, amepiga nje. Peter Mapunda aliachia shuti lile, goalkeeper Ali Salim akaupangua. Peter Eliud Ambokile anamwekea uzuri sana Majaliwa Shaban, yena Pascal Wawa. Majaliwa bado, Wawa anaonesha ukomavu, cheza na Kichuya na anavuta taratibu kabisa. Wanakwenda sasa vijana wa Mbeya City. Shuti gani mtoto namna hii? Eliud Ambokile kuliko ni Nafasi hiyo Eliud Ambokile, cheza uzuri goalkeeper Ali Salim, bio zuri sana, wanakoma kumwanya, wanafanya
Ni kweli kabisa, ukimwangalia Ambokile alichofanya, alimwangalia Peter Mapunda akaamua kupiga mwenyewe, na hujaishika vizuri unaweza ukadumbukia na mpira wavuni, lakini alijitahidi sana Ali Salim.
kwa ndani kule, lakini wanaondosha Jonas Mkude. Idi Seleman, refa sema weka hapo free kick. Filimbi yangu wewe, kwa chini Idi Seleman, Idi Nado, Peter Mapunda, Eric Keruz kwambia weka hapo goal kick. Shomari Kapombe, Wawa, Jonas wanagongeana tu pale. Point tatu zinakwenda kwa Simba. Meddie Kagere magoli mawili anafunga katika mchezo huu, lakini matatu kwa ujumla wake. Kumbuka alifunga dhidi ya Tanzania Prisons, akiwa sasa anaongoza orodha ya ufungaji wa magoli katika ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, magoli matatu akiwapa alama tatu Simba, mabingwa watetezi dhidi ya Mbeya City ambao wanapoteza mechi ya pili mfululizo. Bila shaka ni pigo ambapo mechi inayofuata wanacheza na Mtibwa Sugar Manungu kule. Ni mchezo ambao Simba wame
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.